Nawaambia Wakenya wameamua kwamba the president is not going to sleep at all, na kila wakati ni kushtuka tu State House kwa sababu mayouths na opposition leaders wameamua kwamba kama KenyaKwanza imeshindwa kufanya kazi waliwachagua wafanye, sasa watakuwa wanawapea pressure, na hiyo pressure imeenea mpaka State House right now. Yesterday you saw the president is building a church at State House worth 1.2 billion. Sasa imefikia mahali hata kuwa na amani hata ya kwenda kanisa zingine on Saturdays, Sundays to do their harambees because of the pressure on the ground. What are the reaction? There's panic inside State House. The president was caught off guard. And in the video, I showed you one thing. 2027 politics has already started.